Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Sabrina, naomba kufahamu na kujua ulikutana lini, mwaka gani na Sheikh Abdulrazak Salum?
Mimi na Abdulrazak tulikutana 2019. Mimi wakati huo nilikuwa na boyfriend wangu, nilienda kwake kama kimatibabu, yani kwa ajili ya kutibiwa. Nilienda kwake kwa ajili ya kusomewa na kufanyiwa dua. Sasa alivyoniona akanipenda, akaniambia nimekupenda, nataka uwe mke wangu wa pili. Mimi nikamwambia sawa, nimekubali, kama kweli unanipenda njoo kwetu. Akaanza kunisumbua, tukawa tuna chat. Kipindi hicho mimi ndo nafanya kazi gym hivyo, yani natafuta riziki, nilikuwa simtegemei mtu yoyote, najitafutia mwenyewe hela.
Sawa. Kipindi hicho unakutana na Abdulrazaki, umesema ulikuwa na boyfriend wako, ulikwenda kwake kwa ajili ya matibabu.
Ndio.
Kwa hiyo ukakubaliana na Abdulrazaki kukubali kuwa mke wake na kuachana na ambaye alikuwa boyfriend wako.
Ndio.
Naomba kufahamu, unifafanulie, uliolewa na Abdulrazaki mwaka gani na kipi kilipelekea mpaka wewe sasa kupewa talaka?
Abdulrazak baada ya kunisumbua, baada ya kumpa namba ya wazee wangu aliwasumbua sana. Sasa babangu mzazi akampigia simu, babangu akamtajia mahari milioni 4, akakimbia. Alipokimbia mimi na yeye tukapotezeana, nikawa naendelea na boyfriend wangu huyo. Boyfriend wangu huyo akaja akanioa 2019 akawa mume wangu. Kwa hiyo tukaenda tukagombana, ikawa sio riziki ikaisha, tukaachana, nikashika mimba, nikaenda mpaka mwaka jana mwezi wa 12. Mwaka jana mwezi wa 12 Abdulrazak akarudi kwenye maisha yangu kwa mara ya pili. Akarudi kwa spidi kali sana, yaani alikuja na spidi kiasi kwamba mimi mwenyewe nilishangaa. Alafu ni muongo, mlaghai, yaani akitaka laki anafanya chochote kile.
Samahani Sabrina, nakurudisha nyuma kidogo. Ulikotoka kwenye ndoa yako, ulitoka na ujauzito au ulikuwa tayari umeshajifungua?
Nilitoka na ujauzito,
Ukiwa una muda gani?
mimba changa tu, tuliachana.
Okay, kwa hiyo Sheikh Abdulrazaki na alikuoa ukiwa ndani ya ujauzito.
Alinikuta na tumbo, ndio aliniona tumbo kubwa tu.
Okay, katika sasa nilikuwa napenda kufahamu katika maisha yenu ya ndoa mmedumu na Abdulrazaki ndani ya ndoa kwa muda wa miaka mingapi au miaka?
Abdulrazak mwezi wa 12 aliporudi kwenye maisha yangu, tukaanza kufanya process za ndoa. Mwezi wa kwanza tarehe 7 ndo mwaka huu mwezi wa kwanza tarehe 7 ndo tulioana, kwa sababu yeye alitaka ndoa ya haraka haraka, alafu ndoa zake zote ni za siri.
2022.
Kwenye ndoa hakukuwa na mama yake wala baba yake wala ndugu yake yoyote, walikuwa ni washikaji zake na watu baki.
Sawa. Abdulrazaki umeolewa naye mwezi wa kwanza 2022,
Tarehe 7 mwaka huu na 22.
mpaka leo hivi tunavyozungumza mna miezi 4 kwenye ndoa yenu.
Ndio.
Na nini kimepelekea mpaka wewe kupewa talaka?
Mimi Abdulrazak tokea alivyonioa tarehe 7 kanioa, tarehe 8 kanirudisha nyumbani.
Okay.
Na sababu ya kunirudisha nyumbani ni anadai kwamba mke wake wa kwanza yani hataki kuongezewa mke, na kweli mke wake wa kwanza alitishia sana, alimtishia maisha yani akataka kuchoma hadi nguo zangu moto, ikapelekea Abdulrazak yeye kunirudisha nyumbani tarehe 8. Yani jana kanioa, kesho kanirudisha nyumbani Temeke. Ndo Temeke ndo hapo alikuja, ndo tukakubaliana na akatoa mahari kila kitu, na akaja akaniambia, mimi nataka nikuoe wewe kwa sababu mke wangu wa kwanza ni mgumba, hazai. Wewe ni mzuri sana, nimekupenda, nataka unizalie, na mimi niko tayari kukuchukua wewe na tumbo lako hivyo hivyo, nitakugharamikia, nitakupa dunia, nitakupa unachotaka, nitakupa nyumba, nitakupa gari, na huyo mtoto nitamhudumia kama wa kwangu wa kumzaa. Kwa sasa mimi baada ya kusikia vile, yani na mimi mwenyewe kuona sina kazi, nahangaika na tumbo langu, sina chochote kile, nahangaika. Kwa hiyo na mimi nikakubali vile anapokuja nyumbani analeta vitu, nikimwomba pesa ananipa, mara muda mwingine anakuja tu anatoa pesa.
Kwa hiyo mimi nikakubali. Sasa
Na mtoto wako mpaka dakika hii tunayozungumza hapa ana umri wa muda gani?
mtoto wangu mimi nilijifungua tarehe 27 ya mwezi huu wa kwanza.
Kwa maana hiyo umeolewa na Abdulrazak ukiwa na mimba kubwa ya kujifungua.
Na mimba. Ndiyo, nimeolewa na mimba ya miezi 9.
Kuna swali langu unanikwepa kwepa hapo. Abdulrazak amekupa talaka, nini chanzo cha talaka? Uliomba mwenyewe ama kuna tatizo lolote lilikufanya uombe talaka?
Ndiyo, matatizo yako mengi tu. Chanzo cha mimi kuomba talaka kwanza ni yeye mwenyewe na tabia zake za kishenzi na za kishetani. Kwa sababu Abdulrazak tokea nioe, yani hata sijatimiza hata wiki nzima nyumbani na mume. Yeye ni mtu wa kunirudisha nyumbani mimi na mke mkubwa.